Anza kuongea naye, hasa hasa mada ambazo zinahusiana na wewe ukiwa pamoja naye.
Sawa, lakini mimi sijui wapi pa kuanzia.
Fanya kama unamsimulia. Sauti ya simulizi yako itaweza kaamsha ubongo wake uliolala.
John, mimi na wewe tulikuwa tuna nyakati nzuri sana. Nikikumbuka siku ya kwanza kukuona, nilikuja nyumbani kwenu na mara ya kwanza nilitambulishwa kwako. Mapigo yangu ya moyo yalienda kasi, sikujua nini kinatokea katika maisha yangu. Mara ghafla nikajikuta wewe unakuwa furaha yangu. Kila nikikuona, nikiwa karibu na wewe, nakuwa na tabasamu, nakuwa na amani, moyo wangu unakuwa happy kukuona. Nikajikuta nakupenda, naendelea kukupenda kadri ya siku. Nikajikuta nimezama kwenye dimbwi kubwa la mapenzi yangu kwako. Nikajikuta nimekwama kwenye kina kirefu, kujichomoa nikashindwa. Lakini unajua nini kilitokea? Baada ya mahusiano yetu mimi na wewe, kila kitu kilienda sawa. Mara ghafla ikaingia kiza kinene ambacho tulishindwa kuonana. Kukaa katikati kuna uzio. Lakini nilishindwa kujua sababu ya hicho kiza ni kitu gani. Huyu ni mimi na huyu ni wewe. Hizi picha tulipiga nyakati ambazo tuna furaha, tunapendana sana, nyakati ambazo hakuna hata ndege anayeweza kutua na kupiga kelele masikioni mwangu. Nilisikia sauti yako tu peke yako. Sikusikia hata mioni ya pikipiki. Sikusikia hata kelele za wazazi wetu. Na hii picha tulipiga siku ya kwanza mimi na wewe, siku ambayo ulinipeleka gesti, siku ambayo ilikuwa furaha, ilikuwa amani, tulienjoy, na kila mmoja wetu alikuwa katika furaha ambayo hakuwahi kuipata kwa mwenzake. Na hii picha katika maisha yangu yote nitabaki kuichukia, nitabaki kutokuipenda, na wewe nitabaki kukuchukia daima. Umenijeruhi moyo wangu, umeukata kata vipande, umenifanya nitoe machozi katika macho yangu. Na hii picha, picha ambayo siipendi, inaniletea kumbukumbu mbaya. Nataka nifute picha zote, nataka nifute kumbukumbu zote ambazo nilishawahi kupitia mimi na wewe. Nataka nikusahau. Na hii picha, picha ambayo uliniambia unanipenda kwa mara ya kwanza, siipendi. Nachukia siku ambayo ulisema unanipenda. Nafuta. Na hii picha ambayo ulinipeleka nyumbani kwetu na kuniambia hutokaa unisaliti, ubaki na mimi, nayo nafuta. Sitaki kukuona katika maisha yangu. Sikupendi John, nakuchukia, nakuchukia. Dokta, nifanyeje?
Endelea kuongea naye ili uweze kumtoa kwenye kifungo cha akili.
Na hii ni nguo ambayo umeniletea John. Naenda kuitupa. Sitaki kuiona. Sitaki kubaki na kumbukumbu yako yoyote. Sitaki kukuona. Wala sitaki kukusikia. Nafuta.
Ilikuwaje Mr. Tano akaujua ukweli? Maana mtu pekee anaolijua hili ni mimi pamoja na John.
Sasa yeye amewezaje kujua kama Sandra ni mwanaye? Au John kamwambia? Hapana, John hawezi kufanya hivi. Karibu mume wangu. Breakfast iko tayari, naomba tujumuike.
Hivi wewe unapata wapi muda wa kurelax kiasi hicho? Eh? Yaani binti yangu haonekani hapa ndani, alafu wewe una relax. Unawaza hata breakfast. Wewe
Lakini Sandra si yupo chumbani kwake? Na kama hayupo atakuwa ameenda kwa bibi yake.
umeona ulivyokuwa mama mpumbavu? Umekosa kabisa uelevu. Sasa Sandra hayupo na hata kwenye simu hapatikani. Chochote kitakachomkuta binti yangu, chochote, basi hapa ndani hapata kalika na sitokuacha salama. Omba dua mara kumi kumi, kesha ukiomba binti yangu lisije likamkuta jambo baya. Semeni, nitapata kesi ya mauaji kwa sababu yako. Haki ya Mungu, binti yangu akizulika, binti yangu akizulika, semeni.
Lakini Sandra amepotea lini na kwa nini? Nimekwisha mimi. Mungu wangu. Halijaisha hili, limekuja lingine. Ah, nachoka mimi. Ah.
Usijali, atakuwa sawa. Madaktari wote wanafanya juu chini kuhakikisha John anapona.
Ina maana mimi kuongea naye tu ndio imemsaidia?
Ndiyo, ubongo wa John ulikuwa kama umelala, hivyo alihitaji kitu cha kusisimua ufahamu wake. Yaani.